Chama kimeandaa nchi nzima kushiriki uchaguzi. Wagombea wetu wanashushwa na watendaji ambao wana maelekezo ya serikali. Naomba tusikubaliane na dhana kwamba eti ni watendaji wamekosa au wamefanya makosa. Rais hajui, makamu wa rais hajui, waziri mkuu hajui, waziri Jafo hajui, Chama cha Mapinduzi hakijui. Haya mambo yameratibiwa kuanzia kwa rais mpaka mtendaji wa mwisho wa kitongoji. Kwa hiyo maelekezo na jeuri, impunity, kufanya mambo bila kuheshimu sheria, the state of lawlessness, yani mazingira ambako nchi haiendeshi tena na sheria, watu wanafanya mambo ya kihuni na wanaweza wakaepuka adhabu kwa sababu wakubwa zao ndio wameagiza wafanye hivyo. Mambo haya ya kihuni yanafanywa na wakuu wa wilaya wakishirikiana na maafisa wa usalama wa taifa. Yako maeneo mengi Chama cha Mapinduzi kilikuwa hakina wagombea, wakafuata wagombea wa vyama vya upinzani, wengine wakilazimishwa hata kwa mitutu ya bunduki wasirudishe fomu za chama chao, wakalazimishwa wagombee kwa Chama cha Mapinduzi. Sasa mambo haya yamekwenda. Waziri Jafo anasema watu wakate rufaa. Watu kwa maelfu, kwa hundreds of thousands of people wameshaenguliwa, wametawanyika vitongoji zaidi ya 64,000 nchi nzima. Leo nawaambia wakate rufaa ambayo inasimamiwa na ofisi ya DAS. DAS ni msaidizi wa DC. Ni kesi ya nyani unapeleka kwa nani? Kwa ngedere. Sasa sisi kama vyama vya upinzani tunaona hamna haki yoyote inayoambatana na uchaguzi huu. Hiyo 9% ilikuwa ni mpaka jana. Wameendelea kupunguza watu wetu mpaka napozungumza labda wako 6-7%. Na mpaka hii process imalizike, watakaoweza kuingia kwenye uchaguzi kutoka chama chetu tuna hakika hawatazidi 3%. Na nina hakika hali ndio hii hii kwa vyama vingine vyote vya upinzani. Kila chama kwa nafasi yake, na hakika wote wameendelea kutoa matamko kuhusiana na hali halisi ya uchaguzi huu. Katika misingi hii, ndugu wa Tanzania na ndugu waandishi wa habari, tulilazimika viongozi wakuu wa vyama hivi, wa chama hiki na waheshimiwa wabunge wetu, tukae tubadilishane mawazo, tuendelee na uchaguzi huu au tujitoe kwenye uchaguzi huu. Baada ya vikao ambavyo vimefanyika kwa siku nzima ya leo, imeonekana ni busara kwa taifa na ni busara kwa chama chetu kutobariki uchaguzi wa kihuni wa sampuli hizi, na sisi kuendelea kushiriki kwa njia yoyote katika uchaguzi kama huu ni kuhalalisha ubatili ambao umefanywa na rais, ubatili umefanywa na serikali yake, ubatili uliofanywa na Chama cha Mapinduzi, ubakaji wa demokrasia katika taifa. Kwa sisi kama chama tumeamua hatutashiriki zaidi zoezi hili, na ninatoa kama mwenyekiti wa chama maelekezo kwa viongozi na wagombea wetu wote nchi nzima wasitishe kushiriki zoezi hili, waachane na kukata rufaa, waachane na kuweka mapingamizi. Hatuko tayari kubariki ubatili huu. Ujenzi wa demokrasia ni process, ni mchakato. Hatutajitoa katika mchakato wa ujenzi wa demokrasia kwa kujitoa kwenye uchaguzi wa kihuni kama huu uliofanyika. Tunataka kumwambia Rais Magufuli, manake kauli zake mara kwa mara, maelekezo yake kwa viongozi wake mara kwa mara ndio yanaivuruga amani ya nchi yetu. Wananchi wana hasira na wana hasira sana, na wana haki ya kuwa na hasira, na sisi tunawataka waendelee kuwa na hasira.
Ambacho kinafanywa na serikali ya Magufuli sio aibu kwake yeye mwenyewe, ni fedheha kwa taifa letu.